Kuna malalamiko niliyasikia ya club moja kutoka kwa msemaji wake.
Mm.
Sasa mimi nikabidi nifuatilie vizuri. Fuatilie vizuri nikagundua kwamba wale mabwana ni hip hop sana.
Hip hop.
Hip hop sana. Na ligi hii ikiwa hip hop sana lazima upate.
Ndio.
Mimi sote Ahmed ni mimi msema kweli.
Mm.
Mpira wetu wa Kiafrika sana, fitna ni nyingi kuliko uhalisia wa ndani ya kiwanja.
Mm.
Ndio.
Mpira wetu wa Kiafrika.
Yeah.
Sasa lakini nyumbani kwetu ni too much.
Mm.
Sasa ukiwa hip hop, yani sio bongo flavor ni ya R&B hizi, lazima utaabike sana.
Yeah.
Line line.
Yani lazima kidogo ni kidogo ulainike. Yaani ulainike ndio watu kidogo inakuwa. Mimi nataka nikupe mfano mmoja. Kuna timu moja hapa ina yani kiongozi wake ambaye anasimamia timu anyasfa kidogo.
Yeah.
Hii timu ishawahi kupoteza mechi 3 mfululizo. Mechi 3 mfululizo.
Mm.
Mmoja malalamiko yao akapeleka kwa huyo mtu. Yaani wale ambao benchi la ufundi nini, viongozi wale ambao walichezea timu, ikabidi warudishe, bwana nini tatizo? Wakasema tatizo letu sisi.
Mm.
Ikabidi wamlalamikie sasa yule mwenye timu.
Mhm.
Kumlalamikia chofanya yeye mwenye timu.
Mm.
Akatoka huu akapita mpaka sehemu zile ambazo wanaposimamia pale, unajua wanaposimamia football.
Eh.
Ndio.
Kupita kwa bahati mbaya kumkuta kiongozi mkubwa pale.
Mm.
Hakumkuta kwa wakati huo. Alipokuwa hajamkuta akasema tu, akirudi mwambieni Ahmed Abdallah akapita hapa.
Mm.
Yaani akirudi mwambieni Ahmed Abdallah kapita hapa.
Kapita.
Basi amerudi bwana, kabana Ahmed kapita.
Mm.
Aliposikia na mama yangu. Basi kaka, timu yako bwana Ahmed ilishinda mechi 5 mfululizo.
Ah.
Yaani iwe jua iwe mvua.
Tanzania.
Wakapiga watu kama ngoma mechi 5 mfululizo. Nakwambia mfululizo. Yaani acha. Yaani nina niliu tu. Ile haikutumika na niliu kwa sababu kana udi kipiga simu huyu.
Eh.
Na kwenda pale. Ahmed ukafika mpaka pale. Afu mimi nisikie bwana Ahmed kaja hapa. Mechi 5 mfululizo alipigwa watu kama ngoma.
Mm.
Kisa.
Sasa kisa nini ne Ahmed ne uelewi? Ndio nakwambia ukiwa hip hop, unajua hii ukiwa hip hop, yani ukiwa ni wewe unataka uende ufuate zile fatiki zote zile. Zile haki zote zile. So hapa. Na mimi maneno yangu kila siku wanasema na watu wanasema oh sio na nini sio nini. Lakini lazima kidogo na wewe uweze kuchesa.
Ah, nimekuelewa.
Ukichesa basi mambo yanakuwa, ukichesa yes, mambo yanakuwa mepesi.
Kisa.
Lakini hivi hivi utaendelea, sababu sasa nikupe labda nyingine. Kwa hiyo ambaye alilalamika wakati kuna usaibangu mmoja nzizo nyuma huko. Yupo kwenye pitch pale hiki. Ndio hiyo ngoma iko na wanapiga Mbeya hiyo. Muda kidogo. Sasa ndio saa 8 mchana jua kali. Kwanza ushangae wanapangwa saa 8 mchana. Ushangae lini nishasikia wamba wakacheza saa 8 mchana.
Eh.
Kwanza noma hivi. Hiyo ratiba hiyo ambayo nani katoa hii ratiba? Hatujua sisi nani?
Yuko wapi?
Iko wapi? Hebu peleka mbele wewe. Ndani wamejitahidi sana saa 9. Isha kuchezaga klabu moja hivi hapa saa 9. Mbeya kule 9 ndio. Yaani hapo ndo kwa Mbinde saa 9.
Na kuna sababu
Na sababu maalum ndio saa 9 kwa kubali. Basi wakati sasa ndio mwana anachukua mali sasa. Sasa akaipiga basi sasa ana move hivi. Akana move na anachezesha mchezo kwa wakati huo. Sasa mwana ambaye vipi? Akamwambia hana nyinyi mmezidi bwana. Hata 100 mtoi. Sio umeelewa vizuri.
na kusoma.
Unajua wakati inauma ni matajiri lakini mbona mtu yani inakuwaje yani? Ushaelewa vizuri? Ambaye nyinyi mmezidi bwana.
Kwa haiwezekani kabisa mambo yasiwepo, yani haiwezekani.
Mimi yani kama mtu yupo anabisha, viongozi wote wanaabisha. Tuweke masafu, mtu kama Muislamu kama mtu tuweke masafu au Biblia tu. Afu mtu aapie kama ile jambo hakuna.
Sijawahi.
Aapie, mimi nakwambia.
Aseme
Mm.
Niko pale Ahmed.
sijawahi.
Najua vitu vyote. Na mimi nasema, unajua mimi nasema ukweli kabisa. Ukweli wangu mimi nakupa Ahmed ni ukweli wa hakika sababu mimi nimeishi humo.
Ndio.
Mimi Ahmed uniongopei. Wallahi uniongopei. Nimeishi.
Mm.
Na najua. Nishaona fitna moja ilifanyika ubingwa, mtu anabeba ndoo. Ahmed, nishaona fitna moja Ahmed. Wote mama chini wewe.
Bwana, ilikuwaje?
Eh? Hiyo fitna yake. Usitake. Ndio mpaka leo ukiambia bana ule ubingwa mnautaka tena kama ule, hamnao hawana. Alinuna, hii mzee alinuna tu.
Jini katoka.
Mzee alinuna alisema na tuna gharama nyingi, lakini wakasema ngoja tumfurahishe mzee. Hiyo tumfurahishe mzee uliola. Wajua wakasema safari hii kama ndio ubingwa namna hii, tuache tuwachukue hao ndugu zetu. Sisi mikono juu mwendo wa mateka.
Sports Arena.